Kwa kawaida tu kwa Yanga, kwa sababu Simba kashafungwa, mimi sijafungwa. Kwa hiyo mimi Simba najua kwamba hiyo dabi ya Jumamosi Simba namfunga mapema tu. Tena ajiandae chini ya magoli 3 kwa kumfunga Simba. Kwa sababu Simba mimi anti jambo lote Simba. Ana wachezaji wa kutisha, ana maneno tu. Anasema yeye ana vikosi kipana, angikosi kipana angefungwa.
Madokta wa mpira pale Chama, yani Yanga yote, yani wanaomba Mungu hata leo hii Chama katike mguu asicheze. Yani ndio dua zao. Lakini Yanga nawaambia, yani Chama yuko kamiligado na tumemwambia wewe kwanza apiga hii Yanga alafu tukupe mkataba wa miaka 3 wa shilingi bilioni 1, tunampa mkataba bilioni.
Tarehe 7 kila goli biliani. Kila goli biliani. Alafu nao wengine kama GSM wananiona, awapigie mpira wao magimbi. Kila wakifunga goli moja wanang'ang'ana magimbi. Kawaida tu yani wale magimbi kila safi.
Wachezaji ambao umri umeenda, akili nataka, mwili hautaki na hawana kasi. Hilo ndio sababu ya kwanza kuhakikisha kwamba sisi tunaenda kufanya vizuri hiyo mechi. Hasa ukizingatia eneo letu katika maeneo ya umaliziaji, Gaidi Sapong, Mkorofi Yakuba na wakichanganya na mawinga kama alivyo Mchimbi, aidha kuna Faridi Musa na Tuisila Kisinda. Mimi nina imani ya kunywa soda, ya kunywa maji vizuri nikisubiri matokeo.
Yanga wanatamba wanasema kwamba wana ukuta wa Berlin, lakini Simba wanatamba na maforward imara ambao wanaweza kufunga magoli mengi. Sisi hatujui naenda kupata ushindi, tusubiri Jumamosi. Nikiripoti kutoka hapa Karume Coffee Center, mimi ni Leonard Nyoni wa Star TV.